Bwana, leo nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Karibu sana, lakini pia komenti yako ya msingi sana, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa kwa ajili ya kuletea exclusive interviews ambazo wewe unakuwa unazipenda na kuzifuatilia. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic.
Changamoto ya Simba ina wachezaji ambao wana enjoy kucheza open game. Ukiwafichia nafasi, Masai kanyang'anywa sime. Nakwambia chapa makofi unavyotaka. Nalirudia tena hili. Niliwaambia watu wakati wa michuano ya kimataifa, nilisema Simba ni timu ambayo ina enjoy kucheza open game. Ikikutana timu ambayo inacheza kwenye mid block, kwenye low block, Simba haina uwezo mzuri au inaficha nafasi, Simba haina uwezo mzuri wa kufungua nafasi. Mkanibisha. Umeona? Kuna msalaba unakuja wa Tunisia mwingine hapa. Subiri uone. Tuombe dua hizo mechi mbili. Yaani Mwarabu kwake na hapa, tuombe dua. Maana kama Simba ikidunguliwa kule shughuli imeisha. Unamfunga nani hapa? Unabakia na mechi mbili hapa. Kuna mechi nyingine kwa Mtume Petro Angola, kwa Mtume Petro.
Taka kule kwao wanasema.
Mtume Petro. Mtume Petro anamfumua Simba kule. Na mimi na Simba mfunge Mtume Petro kule Angola. Mbona anacheza Mtume Petro? Petro de Luanda haimfungi, haiwezi kufungwa.
Simba wako na benchi nyingine, mbinu nyingine.
Huyu kocha ni kocha mzuri sana, Steven Bakari huyu. Steven Bakari, Beka namwangalia. Shida ya Simba sio Beka. Shida ya Simba yule ambaye alizima socket breaker kwenye ukumbi yule. Hiyo ndio shida ya Simba. Makocha wamepita wengi sana wazuri. Wengi mno. Lakini shaka yangu mi kubwa, aliyezima switch ukumbini. Aliyezima switch, aliyewaahidi wana Simba tarehe 5 kadi zitaanza kutoka za kisasa za wanachama. Tangazo la taifa. Mwanachama wa Simba ambaye amepata kadi tarehe 5 Januari anifuate nampa milioni 1. Kadi ya wanachama ya Simba ambayo mwenyekiti kasema tarehe 5 inaanza kutoka, anifuate nampa milioni 1. Unaelewa? Kwangu mimi ninachokiona, huyu Steven Barker huyu. Barker ni kocha ambaye anahitaji maombi sana huyu kocha. Namwambia ule ukweli. Kuna kubaki au kutobaki, kawe sio mbali. Kwa Bulldozer sio mbali. Na leo ana ratiba pale leo. Inabidi aende pale. Lakini huo ndio ukweli.
Kwa nafasi ya usajili kwa Simba Sports Club, kwa unavyoona, wapi ambapo wanatakiwa wafanye maboresho kwa aina ya timu yao?
Mimi kusema ule ukweli, labda kama Simba itaachana na Jean Charles AHOUA ambaye huenda akamfuata bosi wake Fadraman Davis, ndo wanaweza wakaongeza mchezaji mwingine. Lakini mimi ukweli, hii Simba kama inapata utulivu, hakuna haja ya kuongeza mchezaji kwenye dirisha dogo, kwa sababu hawa waliopo katika mechi 5 ni mapema sana kusema hawajaachivu kitu na kuleta watu wengine. Huo itakuwa ni uongo. Ila wakitaka wajichanganye hapa, waanze kuingia sokoni na wao, wanapaswa kutulia kwa sasa, wamwache kocha Steven Barker, Barker Flavor huyu afanye kazi. Kocha Steven Barker, Barker Flavor afanye kazi, wamwachie afanye kazi. Lakini ukweli Simba hawapaswi kuingia sokoni kwa sasa. Simba bado ana kikosi kizuri ambacho kama wakitulia wanaweza wakafanya kitu kizuri kabisa, lakini vinginevyo watampoteza kwenye line Barker Flavor, kocha wao.
Umeona Mpanzu bwana amerejea.
Kwani alikuwa wapi?
So kwa sema Mpanzu haonekani, pengine ndo kashagoma tayari.
Sasa huko Simba na dirisha ziliko wazi. Dirisha la usajili unaweza kutoka leo huko huku kesho huko nyumba hii, inawezekana tu.
Kama ilivyokuwa kwa Nkane.
Inawezekana tu kama kwa Nkane. Sikatoka nkaja TRA. Timu ya taifa hii ya kuichangia, ya kulipia kodi. Unaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo inawezekana unaweza kukaa kwenye timu yako, mkataba na ruhusu kufanya mazungumzo, hata azungumza na wewe. Washangaa akamaliza mapinduzi, baada ya kumaliza mapinduzi hayupo kule, kaenda timu nyingine.
Aidha kwa Ibenge ndugu yake au maeneo mengine kwa ndugu yake Maxi au kwa ndugu zao wengine. Inawezekana ni mpira.
Kuonekana kwa siku ya jana isiwape wana Simba sana moyo.
Siwezi nikasema hilo. Lakini yule ni mchezaji, maisha yake ni kucheza mpira. Anaangalia maslahi yake. Unaelewa vizuri? Anaangalia maslahi yake. Iko namna hiyo.
Kulikuwa na tetesi hapa zinavuma kuhusu Chama kurejea Simba Sports Club. Unaona bado nafasi yake pale Simba ipo na ana uwezo wa kuzima pale kwenye kikosi, hakuna kuificha namba yake.
Niliwahi kusema kupitia JR Mtita, Simba alifanya maamuzi ya ghadhabu kumwacha Chama. Of course kweli anaweza siwe na kitu kile, lakini kwa level yake Simba bado ana mchango mkubwa wa kuisaidia Simba Sports Club. Sawa. Sasa wana Simba waone aibu. Huyu mchezaji walimtukana sana huyu Chama huyu. Lakini leo bado hajajiunga na Simba, washaanza kukubali ubora wake. Lakini wakati anakwenda Yanga walimtukana sana. Wanachama na mashabiki wa Simba wawe na aibu. Walimtukana sio wakati huko Singida. Piga hapa na machupa ya maji machafu KMC hapa. Leo yuko pale anamuona Mungu mtu. Sawa. Leo hii Chama kuhusishwa tu, baadhi ya waandamizi wanachama wa Simba na mashabiki wameanza kukubali ubora wake. Alikuwa anamtukana ili weje. Unaelewa vizuri? Sasa leo hii Chama ukweli usiopingika. Kuna clip moja ilikuwa inazunguka, ilikuwa inaweka wazi. Simba bila Chama inateseka. Na ukweli usiopingika. Simba bila Chama ina haha. Chama bado pengo lake Simba lipo. Huo ndio uhalisia. Mimi naamini Chama ikirudi Simba kuna kitu anaweza kuwasaidia Simba Sports Club. Amini ninachokuambia. Young Africans alifeli namba. Unacheza nafasi ya nani? Nini niwaambie ni? Wewe naingia akilini Pacome aka bench anze Chama. Ndo nakuuliza wewe. Kwa changamoto ya namba. Tena kipindi kile kupo Master Key Azizi MVP akae bench anze Chama. Haiwezekani. Na Simba kwa sasa walichokuwa nacho, mchezaji yoyote aliyewaka miaka ya nyuma wako tayari wamrudishe. Wako tayari wamrudishe. Hivi ninavyokuambia namtaka Zamoyoni Mogella. Hivi ninavyokuambia Zamoyoni Mogella.
Acha chuma cha Mjerumani.
Aliwaka miaka ya nyuma Zamoyoni. Mwingine Boniface Pawasa aliwaka yule. Ulimboka namtaka Simba. Aliwaka. Wewe Ulimboka Simba anakosa nafasi ya kucheza.
Hapo kwa mwadharau sana.
Kwani Chama mbona rudi? Si mlisema Chama hafai? Mbona Chama anataka
Chama umri wake kwenye mpira bado.
Nisikilize, Chama bado ni mchezaji mzuri. Na kama nitachokuambia, Simba wakimchukua Chama wakimrejesha tena, huyu sio atakuwa top scorer. Haya mavurugu yote unayoyaona wewe haya, kwa sababu hapati mipira sahihi yote haya. Wakimrejesha Chama, Soa atakuwa top scorer.
AHOUA kama akiwepo benchi na muhusu.
AHOUA bado anaweza akacheza maeneo mengi. Mimi kwangu mchezaji ambaye namwadmire mpaka dakika ni Jean Charles AHOUA, fundi ya boli, mpira wa kitabuni darasani. AHOUA kwangu mimi AHOUA kiukweli, sitaki unafiki. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Lakini alipokuja kocha akili ndogo kama mweka benchi yule mitatu. Si niliwaambia amekuwa na viwango vya wachezaji. Mitatu. Kapambwa wewe mwisho wa siku iko wapi?
Kuna ile dhana ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba mchezaji akitoka Simba Sports Club, Young Africans lazima aanzie benchi, yani kiwango chake hakideserve kuanza ndani ya Young Africans. Kwa unavyoona mchezaji kama Jean Charles AHOUA ikitokea anajiunga na Young Africans, kuna mtu ambaye anaweza kumweka benchi pale?
AHOUA. Sasa inategemea na mfumo wa kocha Pedro. Lakini ukweli usiopingika. Ukweli usiopingika. Mpaka sasa Yanga hawana mpiga faulo kama Aziz Ki. Huo ndio kweli. Na kama Yanga wanamchukua Jean Charles AHOUA, kwa namna ambavyo Yanga wanavyotengeneza nafasi namna ile, mipira iliyokufa namna ile, uwe na AHOUA. She AHOUA namba 10, namba 10 kwenye kuitumia. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Mimi nawaambia leo kesho Yanga amchukue AHOUA. Atawasaidia. Kama Simba muona AHOUA hana umuhimu kukaa bench. Lakini AHOUA ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Na yeye anaipenda sana Young Africans. Anampigia sana Hersi simu sana. Hersi Anapigiwa simu sana na AHOUA. Unajua Jean Charles AHOUA anaenjoy au anatamani kuwa na maisha ya furaha ya kuwa na kiongozi wa dunia Hersi. Ukizungumza mashindano yote ya vilabu kwa wanaume na mataifa, yuko Hersi pale mjumbe. Ukizungumzia Afrika, yeye ndo boss wa timu zote Afrika. Wewe tamani ukawa kuwa chini yake pale. Ndio maana huwa anahangaika sana kupiga simu. Yaani huwa anampigia Hersi simu. Hivi nikikaa na Pacome pale vipi? Siwezi kuongeza kitu. Alafu pembeni kuna Okelo. Sasa una AHOUA alafu una Okelo. Okelo amemfanyia madhambi, au anaenda kupiga free kick. Ngapi huko? Ndo nakuuliza wewe. Ngapi huko? Kwa AHOUA ni mchezaji mzuri. Mimi naamini AHOUA hata kama anajiunga na Young Africans, hata kama muda wa kucheza utakuwa ni mdogo, lakini inategemea. Mimi naamini kwa sababu ana vitu vya msingi vingi sana. Kuna wakati timu haiwezi kashinda kwa combination play, inashinda kwa set play. AHOUA unaye. Unaelewa vizuri? Kwa ni mtu ambaye ni muhimu kwangu mimi ninachokiona. Yeah.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo na Ibrahim AMBOKILE. Achia maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Karibu sana pale msimu huu wa mwaka mpya kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa na huduma safi kutokea Brand Hotel kama accommodation ambayo viwango tofauti tofauti kwa bei nafuu sana. Lakini pia pale Brand Hotel wana chakula kizuri, African food pamoja na international food. Karibu sana siku hii ya leo kuweza kupata chakula kizuri, pia utaburudika pale. Kuna pool party, lakini swimming pool kubwa kwa ajili yako kuweza kufurahi ndugu jamaa na marafiki. Wale wanaohitaji kumbi, kuna kumbi pale za kisasa kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel, wanapatikana pale Dodoma Kisasa, mtaa nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.